Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ilishawahi kutokea mtu amekukosea lakini hajakuomba msamaha ila wewe ukamwomba msamaha?
Ya, kwa sababu ninajua kuna nguvu katika msamaha. So kuna mtu mmoja nikiwa chuo mwaka wa kwanza, nakumbuka aliwahi kufanya ishu moja hivi na ilinichukua muda mrefu sana kukaa nayo moyoni. So nikaona nifanye kitu kimoja kwamba nimsamehe kwa sababu ninajua kuna nguvu katika msamaha.
Ilikuwa issue gani hiyo mpaka ukaamua wewe ndio umuombe msamaha?
Okay, ilikuwa issue ya mahusiano.
Eh.
Ilikuwa ni issue ya mahusiano, unajua nimefika chuo nini, nikawa nimekutana na dada mmoja, unajua kipindi cha hatujaokoka.
Eh. Eh.
Sa nilikutana na yule dada na nini. Kwa hiyo tuliingiliana, unajua eh.
Eh.
Kwa hiyo tukawa tuna kabifu fulani hivi na vitu kama hivyo. Unajua alikuwa ni mtu ambaye alinipokea chuo na nini, alikuwa mwaka wa pili, mimi mwaka wa kwanza. Kwa hivyo iliniumiza sana, lakini ikabidi tu nimsamehe.
Ah, ukabidi umsamee, wewe ndio ukaomba msamaha.
Mimi nikabidi nimsamehe.
Ukamsamea ukaomba msamaha.
Nimemsamehe.
Yaani ukamwomba msamaha, eleweka basi
Yaani tulikutana nikamwambia bwana bro, kama nimekukosea na vitu kama hivyo naomba unisamehe, nini akawa ameisha.
Okay.
Yeah.
Jina lako nani vile?
Mimi naitwa Balozi.
Ah, shukrani.
Yeah, asante sana.
Ina depend ni mtu wa aina gani kwanza.
Ah.
Unaweza ukaomba tu msamaha kwa mtu kwamba labda uchukulie labda mshikaji umenikosea, alafu unakuja kuniomba msamaha.
Ah. Ah, lakini ishawahi kutokea
Kwa mtu wa aina gani yani?
kwako wewe katika maisha yako?
Kwa mtu wa aina gani?
Wa aina yeyote yule, awe mwanaume au mwanamke.
Mwanaume, mwanamke? Kanikosea yeye alafu mimi namuomba msamaha.
Eh.
Ah, haijawahi kunitokea hiyo.
Haijawahi kutokea.
Sasa kanikosea yeye, alafu mimi namuombaje msamaha wakati yeye ndio kakosea?
Kwa hiyo kutokea kwenye maisha yako.
Ah, haijawahi kunitokea kidogo.
Kwa mtu akikosea asipokuomba msamaha,
Hmm? Amenikosea yeye ndio natakiwa niombe msamaha, sio mimi nimuombe msamaha.
kwa hiyo kutokea kwamba mtu
Ah, mimi hiyo nilikuwa nayo.
Ilishawahi kutokea mtu amekukosea lakini hajakuomba msamaha, ikabidi wewe mwenyewe ndio umuombe msamaha.
Yes.
Ilikuwa ni nini hiyo moment? Kumbuka.
Nakumbuka ilikuwa ni nyumbani.
Ah.
Kuna mtu tu alikuja pale, anajifanya anajua kutumia vitu vya watu.
Ah.
Si unajua ile mtu amefika leo labda ni ndugu, afu anajifanya anajua sana kutumia vitu vya watu.
Ah. Ah.
Nikamwambia kama unataka kutumia tumia hivyo hapa, lakini hivi vingine usiviguse, si unajua ile.
Mm.
Sasa anajifanya kwamba yeye ndio yeye, yani kama vile chumba cha kwake.
Mm, okay.
Kwa hiyo akatumia akaviharibu, mwisho wa siku ile unajua nikaenda kumpa yale maneno yale ambayo mtu unamwambia afu mwisho wa siku yanamchache.
Mm. Eh.
Nikampa baadaye, mwisho wa siku nikaona kama vile kanyong'onyea, kaishiwa amani. Baadaye nikamwambia tu mdogo wangu yaishe, lakini usirudie.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ulimwomba msamaha.
Nilimwomba msamaha. Maana kuna maneno nilimwambia mwenyewe, baadaye nikaja nikajisikia vibaya, nikamwambia da, japo ametumia lakini sikustahili kumwambia vile.
Eh. Kwa hiyo Ah.
Ishawahi kutokea kwa sababu kuna unajua sisi ni binadamu.
Ah. Ah.
Kosea. Nimeshawahi kukosewa sana, si mara ya kwanza au mara.
Oh, lipi ambalo ushaga samea lakini unakumbuka?
Ase ni kubwa sana.
Lipi hilo?
Ni kubwa sana, yani in short kwamba ni kwa mpenzi ambaye nilikuwa nampenda sana.
Mm. Eh.
Nilikuwa nampenda sana, mwisho wa siku vitu ambavyo navitarajia kutoka kwake sikuvipata, bali nilipata vitu vingine ambavyo sikutarajia kabisa kuvipata.
Mm. Ah, maana alikuumiza na hajakuomba msamaha.
Ya, hajaniomba msamaha, mimi ndio nikawa, kwa sababu mimi ndio nina nikarudi pale kumwomba msamaha, nikajifanya mjinga.
Ukarudi yani.
Unajua siku zote kama unataka kufanya kitu, hebu cool down.
Eh.
Yani nilijifanya mjinga, nikaenda pale nikamwomba, akanielewa, nikampa maneno matamu, akanielewa.
Eh, tayari.
Vipo kama lipi moja ambalo huwezi kulisahau?
Vipo vingi. Unajua kuna vyote unasahau.
Ah, sawa tunasahau lakini
Tunasahau, labda useme tu, labda useme nikumbuke, lakini vyote unasahau.
tunasamehe bana, tusahau.
Tunasamehe, no, tunasamehe na kusahau. Kwa sababu nikisema nikia nacho kitaendelea kuniumiza tena moyoni.
Ni lipi?
Kwa hiyo nasema wewe nataka tena unikumbushe nianze kuumia. Mambo gani tena tunakumbushana?
Ni lipi hilo?
Ambalo alishafanya nikamwomba msamaha tena mimi mwenyewe.
Eh, yaani umekosea kuomba msamaha.
Nakumbuka kuna mtu alinikwaza, aliniharibia kitu changu, alafu akamaindi kidogo.
Mm. Yeah. Eh.
Sasa baada ya kumuuliza akajaa sumu.
Eh.
Ilibidi mimi nishuke nimwambie brother samahani.
Eh.
Yakawa yamekaa hivyo yani.
Alikuharibia kitu kama kipi hicho?
Unajua sisi kama director kuna vitu vingi vya kazi.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Usisahau kusubscribe, like na comment.